Muhammad, huyu ni kutokea mkoa wa Manyara, Mirongori, ni jina la Kimang'ati, chuoni miaka 4. Somo lao ni lile lile, je, kuvaa nikabu ni lazima?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almuktafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Fa idha kana al-amru kama sami'na, pindi litakapokuwa jambo la nikabu au ninja kama tulivyolisikia, famin aina hadha alladhi narahu, hili jambo wamelitolea wapi tunaloliona, eti kwamba nikabu au ninja ni lazima? Min taadhibi almar'ati nafsiha, miongoni mwa kujiadhibu mwanamke mwenyewe, fi waqti lharati shadida, wakati wa joto kali. Min alaqi famiha kaljamal, miongoni mwa kufunga mdomo wake kama ngamia. La tajidu tanafusa, hawezi kuhema vizuri. Qad tara alaiha takalifun mudhilla, hakika yamemzukia kwake majukumu yenye kumdhalilisha. Wal mashaqatu shadida, na tabu kubwa. Bila faidatin, pasina faida yoyote. Famin aina hadha, hili jambo wamelitolea wapi kwamba nikabu au ninja ni lazima?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aljawabe, jawabu ni kwamba haulai alqailuna bihadha alqaul, hawa ambao wanasema kwamba kuvaa nikabu ni lazima, shirdhimatun qalila, ni kikundi cha watu wachache. Innahum ulamau Saudia, hakika wao ni wanawazuoni wa Saudia. Wa adadun min ulamai lkhaliji, na idadi ndogo ya wanawazuoni wa Khaliji. Wa ala rasihim wa Sheikh Abdul Aziz ibn Bazi, na wakiongozwa na Sheikh Abdul Aziz ibn Bazi. Wa shirudhimatun min ulamai Pakistani, na kikundi cha wanawazuoni wa Pakistani. Wa min ashhari alladhina qala dhalika min ulamai Pakistani, na miongoni mwa walio mashuhuri ambao wamesema kwamba kuvaa nikabu ni lazima katika wanawazuoni wa Pakistani. Al-Ustadh Abul A'la Al-Mauludiyu, ni Ustadh Abul A'la Al-Mauludiyu fi kitabihi, katika kitabu chake Alhijabe, kinachoitwa Alhijabe. Wakadha Doktor Muhammad Said Ramadhana Albutiyu, na vile vile ameyasema haya Daktari Sheikh Muhammad Said Ramadhana Albuti.
Bismillahi rahmani rahim. Faidha wajadna min banati lmuslimina, pindi tukiwakuta katika mabinti wa Kiislamu, man taqnau, wale wenye kuvaa ninja au nikabu, bihadha rai, kwa kufuata rai hii, watara anna kasfa alwajhi haramu, na wale wanaoona kwamba kufunua uso ni haramu, wa anna taghtiyahu faridhatun, na kwamba kufunika uso ni lazima. La nunkiru alaiha, sisi hatuwapingi wao. Wa innama nunkiru alaiha, hakika si mengineyo sisi tutawapinga wao. Idha raainaha tufiridhu raayaha ala alakharina, pindi tukiwaona wanailazimisha rai yao kwa wengine. Wa antakuma bilithmi walfisqi, na wanawahukumu kwamba wanapata madhambi. Ala man amila birrai lakhar, wale wenye kufanyia rai kazi ya wengine. Maa ilmiha biitifaqi lmuhaqiqina min alulamai, pamoja na kujua kwao maafikiano ya wenye kuthibitisha katika wanawazuoni. Ala an la inkara fi lmasalati lijtihadiyati lkhilafia, kwamba hakuna kupinga kwenye masala ya ijtihadi ya ikhtilafu. Idhan, ikiwa ni hivyo basi, la hajatan ila alqili walqali, hakuna haja ya maneno ya porojo. Fil masalati niqabe, katika masala ya kuvaa nikabu. Faman aradatuhu, mwenye kutaka kuvaa nikabu, faltashuddahu, basi aikaze vizuri. Waman lam turid, na ambaye hataki kuvaa nikabu, faltatrukahu, asivae nikabu. Fakulluhuma, Wote hao wenye kuvaa nikabu na wasiovaa nikabu, fil manzilati wahida, wapo katika daraja moja. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kaswida dakika 3.